Tumesumbuka katika dunia hii ya dhambi, tukitafuta amani kila siku kwa watu mbalimbali duniani, tukizunguka kutafuta furaha ambayo imekosekana kwetu. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Twakabiliwa na dhiki maishani, magonjwa, vifo, tabu zatusonga. Tumepoteza matumaini yetu kwake Bwana aliyetufilia. Yesu ameona masumbuko yetu, asema leteni mizigo yenu. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Wito wetu kwako e rafiki, geuka mfate Bwana Yesu. Amenyosha mikono yake kwa upendo, akikusihi uje kwake leo. Ulivyozunguka sasa inatosha, ni wakati wa kurejea kwake. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Tumeitwa na Yesu ili turejee, tuachane na maovu ya dunia hii. Tulivyozunguka inatosha, geuka, Bwana anatusihi leo. Bwana anatusihi leo. Bwana anatusihi leo. Bwana anatusihi leo.
Nanga 2023. Tulivyozunguka yatosha, geukeni. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake na vile ambavyo baraka zake zimeendelea kuwa nyingi siku kwa siku. Jina la Bwana lipate kutukuzwa. Tumebakisha siku mbili kuelekea mwisho kabisa wa mikutano yetu. Siku ya Jumamosi tutakuwa tukiagana kabisa katika viwanja hivi.
Lakini nitoe matangazo yafuatayo. Tangazo la kwanza, kesho saa 4 kutakuwa na ubatizo. Kesho saa 4. Nisisitize hili kwa sababu kesho hakutakuwa na kuchelewa. Saa 4 kutakuwa na ubatizo. Kwa hivyo wale wote ambao mmeendelea kujitoa kwa ajili ya ubatizo, ambao mmeendelea kuandika majina yenu kwa ajili ya ubatizo, tambua ya kwamba ubatizo ni kesho. Hata kama uko nyumbani, jua ya kwamba ubatizo ni kesho. Ikiwa upo na jirani yako, jamaa yako, waimbaji wale marafiki zenu, wafikishieni ujumbe, ubatizo ni kesho saa ngapi? Saa 4. Tangazo la pili, siku ya Sabato, Jumamosi, ambayo itakuwa na mikutano mikubwa sana na kuagana kwa namna ya pekee sana, pamoja na lile tukio kubwa la sadaka maalum kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Nanga. Bwana asifiwe. Ili nisisitize, kila mmoja kwa kadri Bwana alivyokubariki, jisikie kuwa sehemu ya mbaraka huo wa kutoa sadaka maalum ili tujenge kanisa kubwa hapa Nanga. Bwana asifiwe sana. Lakini tangazo la pili, siku hiyo pia ya Jumamosi kutakuwa na utoaji wa damu. Wale ambao watakuwa tayari kujitolea damu, damu salama, watu wa damu salama watakuwepo hapa. Na nisisitize, hili ni jambo jema. Wewe ambaye una damu ya kutosha, unaweza tu ukatoa ili kuokoa maisha ya watu wengine ambao hawana damu. Bwana asifiwe. Vinginevyo tu ukiwa na damu kama yangu najua watu wanacheka. Mimi damu yangu huwa inakuwa tu ya kunitosha mwenyewe. Mara zote nikienda hospitali kwa ajili ya kutoa damu, kile ambacho huwa ninaambiwa, damu yako inakutosha mwenyewe. Kwa hivyo sio kwamba nimetunga, ndivyo ilivyo. Lakini wewe ambaye una ya ziada, toa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Toa, wala usione shida, usione tashwishi. Jana tulikuwa na somo la pekee sana, somo ambalo lilikuwa likizungumza juu ya simama katika njia kuu. Mchepuko sio dili. Kwa hivyo usipende kuchepuka chepuka, si tu kwenye mambo yale mengine ya ndoa, lakini hata kwenye mambo ya imani, simama kwenye njia kuu. Usipokuwa makini utaangamia, utaangamia. Kwa hivyo simama kwenye njia kuu, simama kwenye njia kuu. Na jana tulijifunza kwa undani na tukaona kamwe si mpango wa Mungu tuwe na dini nyingi, tuwe na madhehebu mengi, kwa sababu Mungu anasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo pia mmoja, mwili ni mmoja. Lakini Biblia ikatuambia kwamba pia Mungu ni mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na ndani ya yote. Tukaona jana na tukaona vile ambavyo tunaweza kuwa salama, na usalama wetu upo katika kusimama katika njia kuu na kufuata mapito ya zamani. Sasa leo tuna somo la pekee sana. Somo letu la leo linazungumzia juu ya njaa. Na leo tunazungumza juu ya njaa kuu. Njaa kuu ndiyo somo letu. Mwambie jirani yako, njaa kuu. Mwambie tena, njaa kuu. Inamisha uso wako tuombe. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu siku zote umekuwa ukizungumza nasi, na takribani majuma matatu umekuwa pamoja nasi ukiongea nasi, na leo tena ninakusihi Ukazungumze nasi kuliko siku nyingine yoyote. Na kupitia somo la leo, Baba, maelfu wakaokolewe. Wale wanaotusikiliza kwa Facebook waokolewe. Wale wanaotusikiliza kwa Tumaini Jema TV waokolewe, wabarikiwe. Wale wanaotusikiliza majumbani kupitia vyombo hivi wabarikiwe. Wale wanaotusikiliza katika viwanja hivi wabarikiwe. Na mwisho wa siku, saidia kila mmoja wetu afanye maamuzi sahihi ya kuokolewa. Ni katika jina la Yesu, amen. Njaa kuu. Moja kati ya tatizo ambalo linasumbua sana dunia leo ni tatizo la njaa. Tatizo la njaa. Na utagundua ya kwamba serikali nyingi duniani zimekuwa zikijaribu kupambana na tatizo hili la njaa. Na kwa kawaida mtu mwenye njaa anaweza akala kitu chochote. Mtu mwenye njaa anaweza kula kitu chochote. Sio mjisi unamaanisha nini? Ukitaka kujua hili, nenda ukamuulize mwanampotevu. Biblia inaeleza katika Luka 15 ukianzia mstari wa 11, inaeleza habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipokwenda nchi za mbali, Biblia inatuambia njaa kuu iliingia katika nchi ile, naye akaanza kuhitaji, alafu akatamani kushiriki makombo, mabaki ya chakula kilichobakishwa na nguruwe. Unajua mmoja kati ya wanyama wachafu ni nguruwe. Sasa ukiona mtu anatamani kula yaliyobakishwa na nguruwe, hii inakupa picha ya kwamba mtu mwenye njaa anaweza kula kitu chochote. Miaka mingi iliyopita, wakati nikiwa kijana mdogo, nilisimuliwa kisa kule Iringa kwamba baba mmoja alikuwa kijijini, na huyu baba alikuwa na njaa. Ukapita mwezi wiki, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya karibu ya tano, hajapata chakula. Na pale nyumbani kwake pia alikuwa na mbwa, na huyu mbwa naye hakupata chakula. Sasa mbwa naye amekaa amejikunyata kwa ajili ya njaa, baba naye amejikunyata kwa ajili ya njaa. Sasa kana kwamba mbwa anasema, wewe baba utakufa lini ni kule? Na wakati huo kijana naye anasema, wewe mbwa utakufa lini nikutafune? Njaa. Na ikafika mahali yule mbwa akakata roho, alipokuwa anafanya fanya tu hivi miguu, kijana akamkamata akachinja haraka akala. Kwa sababu ya nini? Njaa. Lakini unaposoma Biblia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 na kuendelea, inaeleza habari ya njaa kuu, njaa isiyo ya kawaida ambayo ilitokea katika mji wa Samaria. Wafalme wa Pili 6:24 na kuendelea inaeleza ile njaa iliyotokea pale. Njaa hii ilisababishwa na nini? Israeli walimwasi Mungu na Mungu akaondoa ulinzi wake. Na nini kikatokea? Washami, watu wa Syria, wakaja wakauzingira mji. Wakauzingira mji. Na unajua miji ya zamani, yani kama hii Nanga ingelikuwa imezungushiwa ukuta, kwa hivyo kulikuwa tu na malango ya kuingilia, ukuta ungezungushwa mji wote. Sasa haya majeshi yalipokuja yakazunguka ule ukuta wote wote wote. Kwa hivyo yakahakikisha hakuna chakula kinachoingia mjini wala chakula kinachotoka. Kwa hivyo watu waliokuwa mjini wakala vyakula vilivyoko ndani ya mji, wakala kama ni mahindi, ni maharage, ni ngano, ni vitu gani, wakamaliza. Walipomaliza wakaja wakala wanyama, wakamaliza wanyama walio safi, wakina ng'ombe, wakina mbuzi, wakina kondoo, wakamaliza. Walipomaliza kula wanyama walio safi, wakaingia kula wanyama najisi, wakina nguruwe, wakina panya, wakina mijusi, wakamaliza. Walipomaliza hao, wakaja kula ngozi za wanyama, wakamaliza. Walipomaliza kula ngozi za wanyama, wakaanza kula wazee. Habari gani wazee? Bwana asifiwe. Wakala nyama za wazee, wazee nao wakaisha. Ikafika mahali Wakina mama sasa wakaanza kula watoto wao wachanga, watoto. Na ili ujue ya kwamba haikuwa njaa kuu ya kawaida, nikieleza habari ya watoto nitaeleza vizuri baadaye kidogo. Ukitaka kujua hilo, Biblia inasema kichwa cha punda kikauzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa, mavi ya njiwa yakauzwa sokoni. Njaa si kitu cha kawaida. Hata sisi tunasemaga sijui kuna njaa, bado haijafika ile. Sikiliza, ndipo wakina mama nao wakaanza kula watoto wao, na kesi inaletwa kwa mfalme kwamba mama mmoja alikuwa na mtoto wake na mwenzake alikuwa na mtoto wake. Sasa wakakubaliana, wakala mtoto wa mwenzake, akawa amebakia mmoja. Sasa huyo asubuhi walipoamka akamwambia, basi mimi wa kwangu tulimla jana, na wewe mchinje wa kwako tumle. Huyu akakataa, kesi ikaenda kwa mfalme. Kwa hivyo utagundua ya kwamba njaa inaweza ifanye mtu ale kitu chochote, kitu chochote, kitu chochote. Lakini jioni ya leo siko hapa kuongea habari ya hii njaa ya kawaida. Hii njaa itaendelea kuwepo na mpaka Yesu anarudi itaendelea kuwepo. Sasa unasema mwinjilisti, unataka kuongea njaa gani? Leo nataka kuongea njaa kuu, njaa isiyo ya kawaida, njaa ambayo imeingia mpaka ikulu, tena ikulu ya mataifa makubwa kama Marekani, njaa ambayo imeingia mpaka kwa wafalme, kwa viongozi wa dini pia, hiyo njaa imeingia. Na leo nitakuonyesha mtu mwenye njaa hii anaweza kuwa mbaya kuliko mtu yeyote duniani, kuliko mnyama. Si njaa ya kawaida hii. Njaa hii ambayo tutaiangalia leo, kitabu cha Amosi sura ya 8. Amosi sura ya 8, fungua Biblia yako sasa. Amosi sura ya 8. Amos sura ya 8. Sikiliza Biblia inachotuambia. Amos 8 mstari wa 11. Anasema hivi: angalieni siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda uko na uko, kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa, lakini njaa hii haitakuwa njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, la, bali ni njaa ya kukosa kusikia maneno ya nani? Ya Bwana. Maneno ya Bwana. Na Biblia inasema wasichana wazuri, warembo, ambao wakati mwingine hata neno la Mungu likihubiriwa wanaona halina maana, vijana watanashati wenye kuvutia ambao wanaona neno la Mungu leo halina maana, Biblia inasema hawa wote watazimia kwa kitu gani? Kwa kiu. Watazimia kwa kiu. Sasa nisikilize, kama kuna kitu kina athari kubwa duniani hata sasa, ni ukosefu wa neno la Mungu katika maisha ya watu. Mtu mwenye kiu ya njaa hii ya kukosa neno la Mungu ni mubaya kuliko mbuzi, ni mubaya kuliko ng'ombe, ni mubaya kuliko kitumoto, ni mubaya kuliko mnyama yeyote. Unasema kwa nini? Nitakwambia baadaye, lakini ni mubaya. Ila athari za hii njaa, maelfu ya watu wanakufa. Mwambie jirani yako, maelfu ya watu wanakufa. Mwambie tena, maelfu ya watu wanakufa. Kwa nini wanakufa? Isaya anatuambia, Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Isaya 5 mstari wa 13. Isaya anatuambia kwa nini wanakufa. Isaya 5 mstari wa 13. Anasema hivi: kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka, Kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa. Aha. Na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahiaye miongoni mwao ushuka na kuingia humo. Sikiliza, anasema wakuu wao wana njaa, viongozi wana kiu, na Biblia inasema kwa sababu ya hii njaa kuzimu kumefunua kinywa chake kupita kiasi. Anaposema kuzimu hapa anamaanisha nini? Kaburi. Mwambie jina lako, jirani yako, kaburi. Mwambie tena kaburi, kwamba kaburi limefunua kinywa chake kupita kiasi. Kwa hivyo maelfu ya watu wanakufa, mamilioni ya watu wanakufa kwa sababu ya tatizo hili la njaa, la kukosa neno katika mioyo ya watu. Mtu mwenye njaa ambaye ndani yake hana neno la Mungu, hata kama utamwambia leo kwamba huyu binti unayemwona mume wake alikufa mwaka uliopita na virusi vya ukimwi, yeye atakwambia hiyo haiwezekani, mbona amenawili? Haiwezekani. Anaweza kufanya jambo lolote. Moja kati ya visa ambavyo huwa napenda kuvisimulia kilitokea zamani kidogo, wakati ule ambapo virusi vya ukimwi vimeingia na vinaua maelfu ya watu, kabla hata ya hivi vidonge mnaita ARV ambavyo vimekuwa vikirefusha maisha ya watu. Kisa hiki kinaeleza vile ambavyo Biblia ilisimulia hapa. Nasema mwinjilisti, kinaeleza nini? Kinaeleza habari ya baba mmoja aliyekuwa na watoto wake wawili na mke wake. Huyu baba watoto wake mmoja alikuwa anasoma form 6, mwingine alikuwa chuo kikuu. Sasa wakati ukafika, watoto wakaenda, wa chuo akaenda chuo, wa shule akaenda shule, na nini kikatokea? Nini kikatokea? Baba akashauri ya kwamba mke wangu, kwa sababu tumebaki wenyewe, tutafute binti wa kazi ambaye atatusaidia na atakusaidia wewe kufanya kazi za hapa wapi? Nyumbani. House girl akaletwa. Na niseme hili, sijasema ninyi, kwa sababu ninaongea na watu wengi duniani hapa. Watu wengi hasa wakina mama wakishapata mahouse girl huwa wanajisahau. Unakuta mama amekaa anasugua tu mguu, ebe ana kaniletee kitu fulani, ana kamletee baba yako chakula, ana nenda kamtandikie baba yako kitanda, ana, ila sio huku. Nimesema naongea na wale wa duniani. Nisikilize vizuri. Ana fanya hivi, ana fanya vile. Waswahili wanasema abiria chunga mzigo wako, na hii imesababisha wakina mama wengi kupigwa mabao ya kisigino. Au sigeli anaweka kisigino chake tap, anachukua mpira anatuliza baba kifuani, kesho na kesho kutwa wewe ndio mtumwa. Pole, hujanielewa bado. Ngoja niseme hiki kisa alafu nitarudi kwenye hicho kisa. Binti mmoja au sigeli mmoja, nilikuwa ninasoma simulizi yake, alisimulia. Anasema yeye alipoajiliwa kama house girl kwenye nyumba hiyo ya familia ambayo baba alikuwa ni tajiri, mama ni tajiri, kila kitu alikuwa anafanya yeye. Yaani ikafika mahali yeye ndio alikuwa anajua baba anapendelea chakula gani na apendelei chakula gani. Kwa hivyo yeye ndio anapika. Lakini ilifika mahali hata mtoto akiugua, anayejua kwamba mtoto anayeugua ni house girl. Kila kitu anayejua, pasi kupiga pasi, baba anapenda upanga au hapendi, anayejua ni nani? House girl. Sasa kile kisa kinaeleza na ni cha kweli, huyu mama dada alisimulia, ni kweli. Anasema wakati fulani amekaa, baba akaanza kuwa anajiuliza mwenyewe, nimfanyieje huyu house girl? Yeye ndio anajua chakula ninachopenda, Yeye ndiye anajua nguo gani nivae niende nayo kazini. Yeye ndiye anajua watoto wangu wanaumwa au hawafanyi nini au hawaumwi. Nimfanyie nini huyo? Ha? Nimpe fadhila gani? Baba akatupa kandoano. House girl anasimulia yule house girl. House girl akakubali. Baba akamwambia kwa sasa tuna mahusiano, akamfungulia na duka kubwa mjini, kubwa. Na baadaye akamjengea na nyumba kijijini. Yule house girl anasema kilichoniumiza tu ni kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzangu, nilimwonea huruma. Kiukweli nilikuwa na uwezo wa kupindua nyumba yenyewe. Kwa hivyo nilipojengewa nikapewa kila kitu, nikaamua kuondoka. Sasa nini kilitokea kwenye ile familia ambayo nilikuwa nakwambia jana? Nilianza kukusimulia habari zake, nisikilize. House girl alipokuja, mama akaruhusu kazi zote anafanya nani? House girl. Baba anaporudi kutoka kazini, Ana, mpokee baba yako. Kwa hivyo anaenda anapokea, house girl ndio anatangulia, na kibriefcase cha baba. Wewe umekaa unasugua nini? Mguu. Mguu. Wacha nileke mambo yangu vizuri kidogo. Unapaka paka na yale mavi ya jini Maimuna wanja. Ngoja kidogo. Sikiliza nini kilitokea? Unajua house girl alipoanza kukaa pale anafanya vile vitu, akanenepa. Akanenepa, akaanza kupendeza, anavutia. Alafu sasa akienda akipokea mzigo anatangulia mzigo na huku upo vizuri, akitembea na mzigo unatikisika. Dodoma, Singida, Dodoma, Singida, Dodoma, Arusha, Singida, kitu kinatikisika, Singida, Dodoma, Arusha. Na briefcase katangulia, baba yuko nyuma, Singida, Dodoma, Arusha. Baba akacheki. Akachekeza. Hii Singida, Dodoma, Arusha. Hii si ya kawaida. Akatupa ndoano. Alipotupa ndoano, kausgeli kakakubali. Ausgeli akalala na baba. Nisikilize. Baadaye wakati wa likizo, katoto ka chuo kikuu kakarudi. Kaliporudi kakaona Ausgeli amenawili. Na kenyewe kakatupa ndoano kwa Ausgeli. Ausgeli akameza. Katoto kakalala na Ausgeli. Sikiliza, huyu alipoondoka, alipokuja ile wa shule naye form 6, naye akaona Ausgeli anapendeza, anavutia, na yeye akatupa ndoano. Habari za jioni. Ausgeli akanasa, akalala na kale kijana ka form 6. Sasa baadaye wakaendelea na maisha kama kawaida, lakini Ausgeli akaanza kuumwa, anakoa koa, anaumwa sana, anaumwa sana, anaumwa sana, anaumwa sana. Mama akampeleka hospitalini, akatibiwa tibiwa wapi. Baadaye siku moja mama akampeleka tena hospitalini, akamwambia daktari, naomba umpime vipimo vyote na vile vipimo vikubwa, pima, nataka nijue Ausgeli wangu anasumbuliwa na nini. Walipopima wakakuta Ausgeli amenasa kwenye gridi ya taifa, ana virusi vya ukimwi. Sasa nini kinatokea? Mama akarudi nyumbani, akamwambia baba, mimi nafikiri Ausgeli wetu tumrudishe kwao, alafu tutakuwa tukimsaidia huko nyumbani kwao, tutamsaidia. Baba akauliza, umeanza wivu wako, umeanza ujinga ujinga wako wewe mwanamke, umeanza. Kwa nini mrudishe? Kwa nini? Nasema naona Ausgeli anaumwa na leo nilienda hospitalini kumpima, nimegundua kwamba ana virusi vya ukimwi. Kwa hivyo aliposema ana virusi vya ukimwi, baba pressure chini, kazimia. Sasa mama anajiuliza, huu upendo wa baba kwa Ausgeli, yani mpaka anazimia, ulianza lini? Baba alipozinduka akasema, mama, mke wangu tumekufa, mimi nimetembea na Ausgeli, kwa hivyo na mimi tayari nitakuwa na virusi vya nini? Vya ukimwi.
Wakajadiliana hapo, wakatiana moyo, sema basi tuwapigie na watoto. Wakapiga kwa wachuo. Kijana wetu, habari za chuo, unaendeleaje? Uko salama tu. Sasa dada tunamrudisha kijijini. Tumempima, tumegundua kwamba ameathirika na virusi vya ukimwi. Oh, kijana hajajibu naye akaanza kulia. Vipi? Vipi? Sasa ngoja nikwambie nini kilitokea, kwa sababu wakati ule hakukuwa na hivyo vidonge hivyo, wote walikufa, wote wakaacha nyumba ikiwa peke yake. Biblia inasema kwa sababu hiyo kuzimu kumefungua kinywa chake kupita kiasi. Maelfu wanakufa kwa sababu ya tatizo hili la njaa, njaa ya kutokuwa na neno la Mungu katika maisha linaua mamilioni kwa mamilioni ya watu. Utagundua hata ajali nyingi, walevi wengi ambao wanajaa wanakuwa walevi tu, wanasababisha maajali, mamilioni wanafanyaje? Wanakufa. Na Yeremia akazungumza juu ya njaa. Leo nataka tuongee na hao manabii kidogo. Yeremia naye akaizungumzia njaa katika Yeremia sura ya 9 mstari wa 20. Yeremia 9. Yeremia sura ya 9 mstari wa 20. Yeremia sura ya 9 mstari ule wa 20. Neno la Bwana linasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, oho, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja wenu na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Nena, Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye, wala hapana mtu atakaye ikusanya. Hapana mtu atakaye ikusanya. Biblia inasema wanawake, pigeni yowe, tangazieni na majirani zenu, mulie. Kwa nini? Kwa sababu mauti, kifo kimepanda madirishani. Mauti na kinakatilia vijana, maelfu ya vijana wanakufa. Na ndio maana nataka niwaambie, kwa siku karibu 21 tumekuwa hapa, kama watu wa Nanga mngelikuwa na hekima, mungewasisitiza vijana wenu, mungesisitiza mabinti wenu waje kwa mikutano hii, maana wakiwa na njaa ya kiroho hao watakufa na mtalia. Mauti imepanda wapi? Madirishani. Kifo kiko kwenye madirisha ya nyumba zetu. Sasa nisikilize, bahati mbaya sana hii njaa imeingia mpaka kwa viongozi wa dini, na wao wana njaa. Mwambie jirani yako, na wao wana njaa. Mwambie tena, na wao wana njaa. Sasa kama viongozi wa dini nao wana njaa, hapo ndio msiba unaanza. Maana hawa ndio wangelisaidia watu kuwa na chakula cha kutosha katika mioyo yao, kuwa na neno la Mungu la kutosha katika mioyo yao, ili maelfu waokolewe. Lakini Biblia inaniambia hata wao wana njaa. Wana njaa. Najua fungu hili wengi hamjawahi kulisoma, lakini leo tutalisoma. Isaya 56. Isaya 56 mstari wa 10. Mimi nafungua Biblia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 56 mstari wa 10 mpaka wa 12. Walinzi wake ni vipofu. Ehe. Wote pia hawana maarifa. Wote ni mbwa waliobubu. Hawawezi kulia, huota ndoto, ulala, upenda usingizi. Naam, mbwa hao wana choyo sana.
Hawashibi kamwe. Aha. Hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Usema, njooni nitaleta divai, na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Biblia inasema mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi. Na Biblia inatuambia hao mbwa wanaoitwa mbwa hapo ni wachungaji. Sasa utaniambia mwinjilisti, kwa nini Biblia imefananisha wachungaji na mbwa? Nisikilize. Kazi ya mbwa, unapomfuga mbwa nyumbani, kazi yake ni ulinzi, si ndio? Si ndio? Analinda. Kwa hivyo anapoona hatari, mbwa anabweka. Na wewe ukisikia usiku mbwa anabweka sana, huwa unafanyaje? Unaamka, unajua kuna nini? Kuna hatari. Kwa hivyo Mungu aliwachagua viongozi wa dini kuwa kama walinzi. Ndio maana hapo amefananishwa na mbwa, walinzi, ili wanapoona kuna hatari inakuja, wao wabweke, ili watu wa Mungu waokolewe. Sasa kwa bahati mbaya Biblia inasema wao wenyewe pia wana njaa, na kwa kawaida mbwa mwenye njaa hawezi kubweka. Hawezi kubweka. Lakini namshukuru Mungu, na wewe ni shahidi. Wiki hizi nilizokuwa hapa na mzee Makolanya tumebweka. Jamani, tumebweka. Na hata leo tena ninabweka. Na kesho nitabweka. Na usiku Makolanya atabweka. Bwana asifiwe. Umebweka. Sasa anasema ulala. Mwambie jirani yako ulala. Alafu wanapenda kitu gani? Usingizi. Alafu wanaota ndoto. Na hii ndio injili ya kizazi kipya. Mtu akija, nimeonyeshwa. Oh, nimelala nikaonyeshwa. She nikachukuliwa na malaika, nikapelekwa kuzimu. Oh, haleluya. Nilipofika kule kuzimu, nikaona kule watu wanateseka sana. Moto unawaka kabisa, kuna harufu. Oh, haleluya. Kwenye ule moto nikaona wengine wana namba 666 wanachomwa pale. Na wewe kwa sababu huna akili ya kusoma neno la Mungu, hata wakisema kuna watu wana 666 wanachomwa pale, na wewe unaitikia tu amen. Hiyo 666 ilianza lini mpaka wanachomwa kule? Mwingine akasema nilichukuliwa nikapelekwa mbinguni, mbinguni ni kuzuri, nikamwona Yesu kule, alafu nikaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, ila tu sasa hivi nimeusahau. Oh, haleluya. Kwa sababu usomi neno na wewe unaitikia tu haleluya, hujanielewa. Anakwambia alienda kuzimu akaona watu wanachomwa, wakati Biblia inakwambia wafu hawajui neno lolote. Tena wako wapi? Makaburi. Ulala, uota ndoto, upenda usingizi. Ha? Alafu anasema usema nitaleta divai, alafu nitaleta na kileo. Divai kama divai, au unaposoma Biblia kama au maziwa, yanawakilisha neno la nani? La Mungu. Lakini pale chini kumbuka anasema nitaleta divai, alafu nitaleta kileo. Anaposema kileo anamaanisha ni amaanishi common na pombe mnazokunywa huku. Kileo hapa anamaanisha neno la Mungu kuchanganya na mapokeo. Kwa hivyo anachukua neno la Mungu kidogo, alafu anachanganya na mapokeo ya wanadamu, inabadilika kuwa kileo na watu wamelevywa, wamelevywa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 6, Yeremia 51 mstari wa 10, anasema Babeli umekuwa kikombe cha kuume mkononi mwa Bwana, kilicholevya mataifa yote, na mataifa wameingia na wazimu, mataifa wamelewa. Dunia imelewa.
Na ndiyo maana hata ukihubiri ukaonyesha ubatizo ni wa maji mengi, mtu hakuelewi. Ukihubiri ukaonyesha kabisa ndani ya Biblia Sabato ni siku ya saba ya juma, Jumamosi, hatakuelewa. Ukifungua tena ukamwonyesha waziwazi wafu hawajui neno lolote, hatakuelewa. Ukifungua tena ukamwonyesha Biblia inasema Yesu atakuja tena, hakuelewi. Ukifungua ukamwambia lugha, Biblia inapozungumza lugha inamaanisha lugha zinazoeleweka, hatakuelewa. Kwa nini? Kwa sababu amelewa. Sasa ukilewa ni ngumu kuelewa. So unajua walevi, apite hapa akaona ile lami inawakawaka hivi, barabara ya lami inawakawaka. Kuna mmoja alipita huko kwetu akaona barabara ya lami inawaka hivi, wakati wa jua lami inawakawaka hivi, sehemu nyingine inawakawaka hivi. Sasa yeye amelewa kabisa, akasema mvua imenyesha wapi? Mbona maji yamejaa hapa? Mimi nitapita wapi? Ile lami inawaka. Akavua suruale, akavua na shati, akasema ngoja nipige mbizi. Akapiga mbizi kwenye lami. Kilichomkuta Mungu anajua. Sasa nisikilize. Nisikilize. Biblia inasema wamelewa. Na ndiyo maana sasa Yeremia 51 mstari wa 6, Yeremia 51:6 anasema watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wametangatanga toka kilima hata kilima, nao wamesahau mahali pao pa kupumzikia. Biblia inasema watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea. Wamepotezwa na nani? Biblia inasema wachungaji, viongozi wa dini. Ninawaonya rafiki zangu, ninawapenda sisi wote tu viongozi wa dini, tuwahubiri, tuwainjilisti. Bwana ametuweka tuwe walinzi, tuwaambie watu wa Mungu ukweli. Usipindishe pindishe kwa sababu ya tumbo, sema ukweli ili hao watu wa Mungu waende mbinguni. Biblia ikasema wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na wanaoongozwa na watu hao wameangamia. Isaya 9:16. Wawaongozao watu hawa ndio wanaowakosesha, na wanaoongozwa na watu hao wameangamia. Narudia tena, Isaya 9:16 inasema hivi. Kwa hivyo maelfu ya watu watapotea. Kwa nini? Badala ya kuweka matumaini kwenye neno la Mungu, wameweka kwa viongozi, wameweka kwa wanadamu. Mimi leo nataka nikwambie hivi, mimi mhubiri ninayehubiri ni mwanadamu, mchungaji wako ni mwanadamu, askofu wako ni mwanadamu, padri wako ni mwanadamu, anaweza kukosea. Fuata neno la nani? La Mungu peke yake. Fuata hilo, utakuwa salama. Fuata hilo. Na hii ninamaliza hii mikutano, ninakupa usia. Hata wewe uliyebatizwa, simama kwenye ukweli uliojifunza. Wengine mtaanza kutafuta kurudi nyuma, usikubali kurudi nyuma. Songa mbele na neno la Mungu. Songa mbele. Hata ukija humu ndani, hapo Nanga hapo kwenye hilo kanisa, unaweza ukaja hapo ukakuta wengine walishalewa wako humu humu. Nimesema walishafanya nini? Wako humu. Mwingine ni mzee wa kanisa alishalewa. Usimwangalie huyo, songa mbele na neno la Mungu. Na hii kusaidie kwenye kale kasafina kanu kale. Alafu nitarudi hapo. Leo nina kazi ya kuonya na kubariki. Kwenye kale kasafina kanu kale, kasafina kanu kale. Waliingia nguruwe, waliingia kitumoto, waliingia mijusi, waliingia mabata na kila kitu kilikuwepo mle, na wengine wanaalisha tu bata, analisha tu. Prrrr. Nguruwe naye anaweka vitu vya ndani mle, kulikuwa kuna nuka. Lakini Nuhu hakutoka, alisimama imara ndani ya nini? Ya safina. Sasa hata kwenye hili kanisa la Mungu, mahali ulipobatizwa ni sahihi, ni kanisa la Mungu, lakini humu ndani kuna wenye tabia za nguruwe, wenye tabia za bata, wenye tabia za kuku, wenye tabia za ng'ombe, wenye tabia za punda, wako humu. Wakati mwingine umeanza tu kuja siku ya Sabato ya kwanza, unakutana na bata njiani, anakuarishia prrrr. Songa mbele.
Nalipenda neno la Bwana. Sasa Biblia inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wametangatanga toka kilima, toka zehebu hata zehebu, dini hata dini, lakini wamesahau mahali pao pa kufanya nini? Pa kupumzikia. Wamesahau sehemu yao ya kupumzikia, wamesahau sabato ya Bwana, wamesahau, wamesahau. Sasa twende taratibu. Nimekwambia mtu mwenye njaa hii ya kukosa neno la Mungu ndani yake ni mbaya kuliko nani? Mnyama. Umenisikia eh? Ndio maana leo unasikia mzee wa miaka 60 kabaka katoto ka miaka 2. Huyo mzee ana njaa. Ndio maana leo unasikia ndume yenye akili yake inasema mimi ni anti. Alafu kuna ndume nyingine nayo inajifanya ina akili, inaenda kuoa anti ambaye ni dume lenzake. Unaona? Yote hayo yana njaa. Unakuta mwanamke kwa mwanamke wanaenda wanaoana, wote hao wana njaa. Hujanielewa bado? Baba mmoja alikuwa amezaa watoto mapacha, mke wake amejifungua watoto mapacha. Vile vitoto vikiwa na miezi 2, katoto ka kwanza kakafa, na vyote vilikuwa ni vya kiume. Ka kwanza kakafa. Na baada ya kama wiki 2-3, huyu mwingine naye akaanza kuumwa. Walipompeleka hospitali huyu, madaktari walipochunguza wakagundua kwenye njia ya haja yake kubwa kwamba mtoto alikuwa ananajisiwa. Wakagundua baadaye kumbe hata yule wa kwanza baba alimnajisi na huyu alimnajisi, na ndio maana watoto wanaumwa wanakufa. Yaani mtu mwenye njaa ndani yake hakuna neno, ni mbaya kuliko mnyama. Mbaya. Baba mwingine yeye alipoona tu binti yake anamaliza form 4, kamaliza tu form 4, akafukuza mke wake, akamwambia toka, sikupendi, akampa talaka. Binti alipokuja nyumbani, baba akageuza binti yake kuwa mke. Binti anamwambia baba, unachofanya sio, sema kwani wewe na mama yako mna tofauti gani? Yeye ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Mtu mwenye njaa ni mubaya. Ni mubaya. Yeye mwingine, huyu baba mwingine hata nilimpenda. Yeye mke wake akamwambia, mume wangu umekuwa mzinzi, kila mahali unazini tu, unazini tu. Ukitoka hapa Ntuzu ukaenda sijui Bariadi una mke, ukitoka Bariadi ukaenda Maswa unaye, ukitoka Maswa ukaenda sijui mnaita Mwatulole sijui unaye, ukitoka Mwatulole ukifika tu hapo wapi laini unaye, ukitoka laini ukienda sijui mwenye waimbaji mnaipo wapi mwa nini Mwanyitanga unaye, ukitoka Mwanyitanga ukienda Munze yupo. Ukitoka Munze ukifika pale tulienda leo mzee wangu wapi pale Nangale unaye. Sasa yeah! Wawa hiyo hiyo. Hey! Kwa hivyo wewe kila mahali unaye. Kwa hivyo mama akamwambia mke, mume wangu, dunia hii ya sasa tutakufa, tutaacha hao watoto. Yule baba akamwangalia mke wake, akamwambia, mke wangu, unachosema ni kweli tupu. Hata mimi naumia hivi ninavyofanya, lakini mke wangu, nikueleze ukweli, ninasikia kiu ya uzinzi ndani yangu kama mtu anayejisikia kiu ya kunywa maji. Ndivyo ninavyojisikia mke wangu, naomba unisaidie, mambo ni magumu. Sasa bahati mbaya ni watu wengi huwa wanajaribu kukizi hii njaa inayokuwa ndani yao, njaa ya kutenda dhambi kwa kutenda nini? Dhambi. Hiyo haiwezekani, hautaweza kuimaliza. Unasema mwinjilisti unamaanisha nini? Sikiliza. Yaani kama wewe una kiu ya uzinzi, hata kama utapanga wasichana watoke hapa musitali mpaka wanafika Bariadi, wanakata kona mpaka wanafika Mwanza, bado hautalizika. Hata uwapange weupe, weusi, wa buluu, wa manjano, mrefu, mfupi, bado hautalizika. Hautalizika. Wengine kwa sababu ya kiu ya ulevi anataka anywe. Nataka nikwambie, hata Utakunywa mpaka uogelee kwenye mito ya pombe, bado hautalizika. Hautalizika. Wengine wanataka kutimiza hiyo kiu yao kwa kuloga. Hata uloge, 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 uloge na uwaloge watu wote hawa, itafika mahali hautalizika. Mwingine alikuwa mwizi, akaiba. Siku hiyo alikosa cha kuiba, akaenda porini, akachukua nguo yake mwenyewe akaitundika mahali. Alafu alipoitundika akatazama kushoto na akarudi kidogo, akatazama kushoto na kulia, kuna mtu aliyemwona, alafu akaanza kunyata, ananyatia nguo yake akaibe. Kwa hivyo huwezi kuiondoa njaa ya kiu ya dhambi kwa kutenda nini? Dhambi. Haiwezekani. Sasa utaniambia mwinjilisti, tunaiondoaje hii? Tunaiondoaje? Kitabu cha Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 7. Yohana 7 na mstari wa 37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mtu akiwa na kiu aje. Yesu anasema ukimwamini yeye itabubujika mito ya maji yaliyo hai ndani yako. Na mito hii ya maji yaliyo hai ikibubujika ndani yako, dhambi itakoma, dhambi itakufa, kiu ya dhambi itayeyuka, utakuwa mshindi ikibubujika. Wakati fulani Yesu akawa anaenda na wanafunzi wake, wakapita Samaria, Samaria, Samaria. Alafu Yesu akakaa kisimani. Kisimani. Wanafunzi wakaenda mjini ili kununua nini? Chakula. Yesu akakaa kisimani, na Biblia inasema alikaa hivi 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 hivi. Alafu akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Ilikuwa saa 6, saa 6 za mchana. Wakina mama ninyi mnaoishi vijijini mtakubaliana na mimi kwamba ninyi wakina mama huwa mnachota maji mchana au asubuhi? Asubuhi, eh? Sio mchana, si ndio? Lakini huyu mama alikwenda wakati wa mchana. Wanasosiolojia wanakubaliana kwamba huyu mama alikuwa kahaba na alikuwa anaiba hata waume wa watu. Kwa hivyo wanawake wenzio walikuwa wampendi. Akaamua kwenda mchana wakati wanawake wote wamemaliza kazi zao, yeye ndio anaenda. Lakini pia alikuwa anaenda wakati wa mchana, pia alikuwa katika mitego. Mwambie jirani yako mitego. Mitego, ili akutane na mmoja wapo hapo mambo yaende sawa. Sasa alipofika kisimani, akakuta kuna ndume imeketi kisimani. Mama akacheki ile ndume akasema, hii ndume hii hapa, hii bila shaka mambo yataenda sawa. Alafu Yesu akamwambia, naomba maji ninywe. Naomba maji ninywe. Mama akamwambia, unajua wewe ni Myahudi, na sisi ni Wasamaria, na Wasamaria na Wayahudi huwa wachangamani. Sasa Yesu akamwambia, laiti mama ungelijua karama ya Mungu na ni nani anayekuomba maji, ungelimwomba yeye akupe hayo maji unywe. Mwanamke akamwambia, Bwana, wewe hauna chombo cha kuteka nini maji, hayo maji umeyapata wapi? Je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo aliyetuchimbia kisima hiki? Yesu akamwambia, yeye anayekunywa maji yanayotoka kwangu mimi hataona kiu hata milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama alikuwa kahaba. Yesu anasema ukinywa maji yanayotoka kwangu hautaona kiu wala hutakuja hapa. Mwanamke akasema, sasa si unipe hayo maji nisinywe.
Yesu akamwambia, sikiliza, unataka maji? Sharti moja tu, kalete mmeo. Kalete mmeo. Mama akacheki. Akamwambia, Bwana sikiliza, mimi sina mme. Sina nani? Sina nani? Yesu akasema, hapo umesema ukweli, kwa sababu wewe umekuwa na waume watano, na hata huyu uliye naye sasa sio wako. Yaani maana yake ni nini? Uko nje tayari ulishatembea na wanaume wengine watano unao, lakini hata mimi ambaye niko hapa ambaye ni wa sita, na mimi pia sio wa kwako. Sio wako. Ha! Mwanamke akasema, wewe ni nabii. Wewe ni nabii. Wewe ni nabii. Biblia inaniambia wanafunzi walipokuja wakashangaa kwamba Yesu anaongea na Msamaria, mtu wa mataifa anaongea naye, na yule mwanamke akaacha mtungi wake. Mwambie jirani yako, akaacha mtungi wake. Mwambie, unataka kuwa mshindi, acha mtungi. Unataka kuwa mshindi, acha nini? Mtungi. Sasa mtungi wako unaujua wewe mwenyewe. Yawezekana mtungi wako ni yale mafisi yenye shanga, acha. Mtungi wako ni nyumba ndogo, acha. Mtungi wako ni ulevi, acha. Mtungi wako ni uchawi, acha. Wewe mwenyewe wajua mtungi wako, ile dhambi unayoibeba, ile dhambi uliyokumbatia, acha mtungi, tua mtungi wako, acha. Mama akatua mtungi akaacha. Alafu akaenda mjini, akawaambia, jamani, sikilizeni niwaambie, nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu yote, bila shaka yeye ni Kristo. Yeye ni Kristo. Yaani kwa lugha nyingine, tangu saa ile mama alipoacha mtungi wake, alipoacha ukahaba wake kwa Yesu, alipojisalimisha kwa Yesu, dhambi ilikoma ndani yake, chemichemi ya maji ya uzima ikabubujika, kutoka kuwa kahaba mpaka kuwa mwinjilisti, kutoka kuwa mchawi. Unaweza kutoka kuwa mchawi mpaka kuwa mchungaji. Inawezekana. Inawezekana. Amua kutua mtungi wako. Weka chini mtungi, fuata Yesu. Weka chini mtungi, mwamini Yesu. Haleluya. Kwa hivyo jambo la kwanza, mwamini Yesu. Jambo la pili, Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka wa 11. Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Wengine naona mnahangaika. Nimezungumza mara tatu. Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka wa 11. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Unataka ndoa yenye furaha? Hakikisha mume wako ana neno la Mungu ndani yake. Unataka nyumba yenye furaha? Hakikisha mke wako ana neno la Mungu ndani yake. Unataka vijana walioshinda, wanaopendwa duniani kote? Hakikisha kijana wako ana neno la Mungu ndani yake. Neno la Mungu.
Neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani yako, dhambi inakufa. Nimeliweka neno lako. Ili neno linaadibisha, ili neno linamkamilisha kila mtu, ili apate kutenda kila tendo jema. Neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Nataka niwaambie, kuna wengine mnawawekea wake zenu mageti. Geti unalinda. Mwingine mpaka nilisimuliaga kisa chake, eti akapanda juu ya mti achungulie mke wake anachota maji wapi? Kisimani. Anachungulia hivi. Anachungulia hivi. Alipochungulia akajisahau, akachungulia, akachungulia, akajikuta amesogea kwenye katawi kamwisho, hana habari, anachungulia. Na alikuwa anachungulia nini? Kumbe wakati yule mama amechota maji anataka kuondoka, kuna kijana alikuwa anachunga chunga, anawinda winda, ametoka porini na mbwa wake. Sasa kijana kumbe kuna mdudu ameingia, akamwomba mama, naomba unipulizie huyu mdudu atoke. Sasa wakati jamaa anapuliza, kumbuka baba yuko kule juu analinda mke wake. Akaona jamani, yani mama anapigwa busu kabisa, busu kabisa. Kwa hivyo anachukulia vizuri. Hey, kilichofuata akadondoka chini, puu. Hey! Huwezi kumulinda mke wako au mume wako kwa mageti, wala binti yako eti kwa mbwa mkali. Huko kwetu Dar es Salaam unakuta hapa kuna mbwa mkali, geti kubwa, mbwa mkali yuko hapa. Wakati binti ana miaka 20, 22, 23, 24, mbwa mkali. 25, 26, 27, 28, 29, 30 hajaolewa. Unashangaa maandishi yamebadilishwa, unaambiwa tunauza ice cream hapa. Yale ya mbwa mkali. Tunauza ice cream hapa. Sasa nisikilize, huwezi kulinda mke wako au mume wako au mtoto wako kwa geti. Mpe neno la nani? La Mungu. Likikaa kwa wingi, atakuwa mwaminifu, atakuwa mshindi, familia itakuwa na furaha. Acha kulinda linda na mageti. Wala kwa hivyo mbwa mkali, shauri yako. Hata kama mbwa anabweka na bado utaibiwa na mbwa anabweka na watu wanaiba. Mbwa anapewa nyama anakula, watu wanabweka. Habari za jioni. Habari za jioni. Ndio nawaagaaga, lakini Yesu anawapenda. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wakina mama mlioko hapa, jambo la tatu mnalopaswa kulifanya wazazi, waombeeni watoto wenu. Mwambie jirani yako waombee watoto wako. Waache wamwamini Yesu, wapatie neno la Mungu, lakini waombee. Mwambie jirani yako waombee. Mwambie tena waombee. Hawa watoto hata wanapokuwa shuleni hawako salama, waombeeni. Wakati fulani nimefanya mikutano mikubwa kwenye jiji moja, sitataja hilo jiji. Siku ya mwisho ya mikutano, Jumamosi kama kesho kutwa, wakati nimemaliza mikutano ile jioni, kabinti ka miaka 13 kakanifuata. Kakaniambia, pastor. Maana wao wanajua kila mtu ni pastor. Na karama, pastor, karama ya upasta ipo, japo mimi ni mwinjilisti. Pastor, pastor, nimesema nini? Pastor. Akaja, naomba unisaidie. Kamwambia ehe. Akaniambia nina matatizo. Tangu mwanzo wa mikutano yako ulipoanza nilikuwa nakuja. Ulipokuwa unatoa wito wa ubatizo nilikuwa najisikia kujitoa. Lakini nikianza tu kutembea kuna sauti ilikuwa inaniambia unaenda kubatizwa na ile dhambi yako utamwachia nani? Kabinti kama miaka 13. Nikamwambia hebu niambie binti yangu nini tatizo? Tumekaa, kakaanza kunisimulia. Akaniambia mimi ni binti wa miaka 13. Lakini nachotaka nikwambie pastor, nikikupangia wanaume niliotembea nao wanazidi hata 30, na wengine ni ndugu zangu kabisa, mpaka ninaona aibu. Nimeshachapwa sana nyumbani, lakini siwezi kuacha. Ninapigwa, nikipigwa asubuhi, jioni ninaenda, ninapigwa, nimeshapigwa. Si kwamba sijui kuna ukimwi, najua ukimwi upo, najua kila tatizo lipo, lakini siwezi kuacha. Siwezi kuacha. Binti anaongea analia. Nikamwambia binti, bado nina habari njema kwako.
Yesu anakupenda, yuko tayari kukupatia ushindi. Tukaongea naye, na unajua tulipokuja kuomba na yule binti alikuwa na mapepo ya uzinzi. Kwa hivyo wewe unamchapa na wewe unakachapa kabisa kabiti kanalia, nakoma mama, sirudi tena, siendi tena, pa koma, sema nimekoma, nimekoma. Jioni kanaruka ukuta kanaenda. Shida sio yeye, kuna kitu ndani yake, na ni lazima wazazi muwaombee watoto wenu. Hujanielewa bado. Binti wa miaka 15, nikaitwa kwenda nyumbani kwao. Nimefika, mama akaniambia, huyu binti chukua uondoke naye, mimi simtaki kabisa, simpendi kabisa, hapa nyumbani nisitaki, ni laana kabisa. Na ni binti mzuri kabisa wa miaka 15. Nikamuuliza, mama, tatizo ni nini? Akaniambia, mimi sitaki hata kuongea lolote, wewe chukua huyo binti uondoke naye. Nikaingia nikamwambia, binti, hebu tukae tuongee, wewe ni rafiki yangu. Nikamwambia, wewe ni rafiki yangu, wakati wengine wote wanakuambia uondoke, mimi na wewe ni marafiki, hebu tuongee. Tukaanza kuongea. Binti akaniambia, mwinjilisti, mimi ni binti wa miaka 15, lakini huwa ninakwenda kasino, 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 mahali ambapo panafanyika uchafu wa kila namna. Na hivi ninavyokuambia mwinjilisti, dhambi zote nimewahi kutenda. Labda dhambi ambayo sijatenda ni ya kuvuta sigara tu na bangi, lakini zingine zote, kama ni wanaume, nimetembea na wazungu, nimetembea na Waarabu, nimetembea na Wachina, nimetembea na weusi, nimetembea na weupe, nimetembea na wafupi, nimetembea na wanaume wa kila namna. Na wakati nikienda huko, wakati fulani ninakaa mwezi mzima, na baadaye ninasikia uchungu, ninaona mama yangu anaumia, ninaamua kurudi nyumbani. Lakini nikirudi nyumbani, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna kitu kinaniambia ondoka. Ninaondoka tena, ninakwenda huko. Nikamwambia, binti, Yesu anakupenda. Tukaomba naye. Kile ambacho kilitokea, binti mapepo yakamwangusha na yakasema wazi wazi, sisi tulitumwa kwa huyu binti ili tumharibu, na tunamharibu kweli kweli, na lengo letu ni kwamba tunampeleka huko kwenye makasino, kwenye ukahaba huko, ili afie huko, na akifia huko watu watasema alikufa kwenye umalaya wake. Basi biashara imeisha hapo. Sikiliza, baada ya maombi na kumwelekeza yule binti, siku moja nikamwona binti yuko anapiga gwaride kanisani, yuko kwenye vyama vya vijana, mama amekaa anamtazama. Nikamuuliza, mama, unasemaje, niondoke naye tena? Anasema Nikamwambia, si ulinipa? Wapendwa, waombeeni watoto wenu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Mimi ninakuletea habari, ninakupenda, ninataka wewe na watoto wako mwende mbinguni. Haleluya. Maombolezo sura ya 2. Maombolezo sura ya 2 na mstari wa 19. Maombolezo 2 mstari wa 19. Biblia inasema maneno yafuatayo. Maombolezo 2 mstari wa 16. 19. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Ninarudia tena, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Mama, inuka usiku wa manane, lia kwa ajili ya watoto wako. Baba, inuka usiku wa manane, omba kwa ajili ya watoto wako. Inua mikono, mlilie Bwana kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya familia yako. Ombea. Acha tu ukiingia kitandani wewe ni hamnioni, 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 mpaka kuna kucha wewe hamnioni tu. Amka, omba. Ombea watoto wako. Sikia nikwambie, ombea, hawako salama. Omba. Lakini utaniambia mwinjilisti, sawa sawa, Lakini tayari mimi nina kiu ndani yangu, nifanye nini? Bado nina habari njema kwako pia. Unaweza kuwa mshindi. Tunaweza kwenda kwa Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni kwake kuna chakula tele. Mwambie jirani yako, kwake kuna chakula tele. Twende tu kwa Baba yetu wa mbinguni, kuna chakula tele. Jamani, twende kwa Baba yetu wa mbinguni, kuna chakula tele. Isaya 55, mafungu yetu ya mwisho mwisho ili tuingie kwa maombi. Kwa hivyo wala usiondoke, tulia, tunaenda kwa maombi muda sio mrefu. Isaya 55. Isaya 55. Biblia inasema mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kwa Baba yetu wa mbinguni kuna chakula tele. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikilizeni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Isaya 55:1-3. Wewe mwenye kiu njoo unywe bure. Bwana asifiwe. Njoo unywe bure. Neno la Mungu linatolewa bure. Tulipewa bure, tunatoa bure. Na ndiyo maana hapa tangu tumeanza maombi pia ni bure. Usikii kwamba panda mbegu ndipo utapobarikiwa, toa sijui kitu gani ndipo utabarikiwa. Umepewa bure, toa bure. Na Biblia inasema kwa nini kununua kitu ambacho si chakula kwa fedha? Unanunua bangi ambayo kwa fedha, unanunua madawa ya kulevya kwa fedha, pombe kwa fedha, uzinzi kwa fedha, uchawi kwa fedha, wakati haushibi, hakishibishi hicho. Mwimbaji mmoja, mimi tatizo sijui kuimba bwana, lakini naimba imba hivyo hivyo kila siku, si niko na nyinyi. Akaimba, unasumbuka dhambi za dunia, kwa nini kusumbukia ya ulimwengu? Unanunua dhambi kwa fedha, wala kiasi huna kabisa. Kwa nini kusumbukia ya ulimwengu, wakati uwezi shiba ya ulimwengu? Waenda mbio huku na kule. Yani unaenda mbio kwa uzinzi, kwa uchawi. Kwa nini usumbuke kwa vitu ambavyo si chakula? Yesu anakuita leo ule kilicho chema. Jisalimishe kwake. Yuko tayari kukubadilisha. Yuko tayari kukuponya. Fungu letu la mwisho, kwaya gani sijui ije ijipange hapa. Nanga mmeimba leo? Munze. Haya Munze, muje haraka muimbe. Muje haraka muimbe. Imba wimbo mzuri. Kama na nyinyi mna njaa mniambie. Ni waombe. Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari wa 6. Ufunuo 21 mstari wa 6. Biblia inasema katika Ufunuo 21 mstari ule wa 6. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Kila mwenye kiu na aje ayatwae maji ya uzima bure. Yesu Kristo yuko tayari kukupa maji ya uzima. Haleluya, haleluya. Na ndiyo maana kesho tutakuwa na ubatizo mkubwa wa watu ambao wameamua kumwamini Yesu, watu ambao wameamua kumpa Yesu maisha yako. Hata kama wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mwinjilisti, umesikia ukweli, jitoe ubatizwe.
Jitoe ubatizo. Usiogope. Wakati mwingine vyeo vyetu vinafanya tusijisalimishe kwa Yesu. Nataka nikuambie wewe unampenda Yesu, jisalimishe uokolewe. Haleluya. Haleluya. Jitoe. Kila anayeona kiu aje anywe maji bure, chemi chemi ya maji ya uzima. Yesu Kristo itabubujika ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kwaya inapokwenda kuimba sasa, wale wanaosema Yesu ingia ndani yangu, ububujike ndani yangu kama maji ya uzima, uwe mito ya inayobubujika chemichemi ya maji ya uzima, na dhambi ife katika maisha yangu. Watu kama hao pale walipo, simama juu. Simama juu. Tunapokwenda kuomba sasa, kwa nini usitembee uje tuombe pamoja? Tembea uje tuombe pamoja. Hata kama uko kule mbali, unatamani Yesu Kristo aingie ndani yako, chemichemi ya maji ya uzima ibubujike ndani yako. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea uje, kwa sababu Yesu anakupenda. Yesu aliyekufa kwa ajili yako anakuita akupatie ushindi.
Ile kubwa katika nchi Samaria, watu walikula mavi ya njiwa, vichwa punda, watoto waliliwa, ilikuwa ni ya kutisha. Ipo njaa kubwa inaujia ulimwengu. Watu watakimbia kulitafuta neno lake Mungu, hawataliona, dunia itajawa na machafuko makubwa. Watu watakimbia kulitafuta neno lake Mungu, hawataliona, dunia itajawa na machafuko makubwa.
Kesho tutakuwa na ubatizo. Wale ambao wanasema tunatamani kubatizwa kama Yesu, baada ya kujua kweli hizi tunahitaji kuwa washindi, tembea uje mbele tuombe pamoja.
Inakuja njaa kubwa, siyo ya kukosa chakula, bali neno la Mungu litakosekana kabisa.
Kila anayefanya uamuzi wake, tembea uje mbele. Niombe wa viongozi wangu mpokee watu wa Mungu. Tembea uje mbele tuombe pamoja.
Watu kutangatanga kutafuta neno la Mungu, na hawataliona, kinywa cha Mungu kimenena.
Tembea wewe unayekata shauri kumfuata Yesu, tembea, njoo kwa Yesu. Hii ni saa ya ushindi, ni saa ya wokovu. Yesu anaita, tembea uje.
Watu watakimbia kulitafuta neno lake Mungu, hawataliona, dunia itajawa na machafuko makubwa.
Rafiki, ni saa yako ya kuokolewa.
Watu watakimbia kulitafuta neno lake Mungu, hawataliona, dunia itajawa na machafuko makubwa.
Kimbia kwa Yesu. Kimbia kwa Yesu. Kijana mwenzangu, kimbia kwa Yesu. Baba, kimbia kwa Yesu. Mama, kimbilia kwa Yesu. Tembea, njoo sasa. Yesu anakuita. Tembea. Yeye anayeweza kukupa ushindi, yeye anaweza kububujisha maji ya uzima ndani yako. Anasema njoo, tembea, njoo. Tembea sasa. Tembea, njoo.
Huu ndio wakati wa kujilisha neno la Mungu, kusoma na kuomba kwa bidii bila ya kukoma.
Tembea, njoo.
Muda ukishafika, neno la Mungu litajificha. Roho Mtakatifu atakumbusha tuliyosoma.
Tembea, njoo, njoo, njoo. Yesu anakuita. Tembea, njoo. Ninakusubiri. Tembea, njoo. Wimbo utakapoisha tutakwenda kuomba. Kwa hivyo tembea wakati wimbo unaendelea. Njoo kwa Yesu. Tembea, njoo.
Watu watakimbia kulitafuta neno lake Mungu, hawataliona, dunia itajawa na machafuko makubwa. Watu watakimbia kulitafuta neno lake Mungu,
Pendwa, Bwana anawapenda na Bwana anatupenda. Anatupenda. Hata kuwepo kwetu hapa ni kwa sababu Bwana anatupenda. Anatuhitaji sote tuokolewe. Anahitaji wewe uokolewe, anahitaji familia yako iokolewe, anahitaji jirani yako aokolewe, anahitaji sote tuende mbinguni. Anatuhitaji. Na ndio maana rafiki zangu, wito unapotolewa usifikiri ya kwamba ninakuita mimi, ni Yesu anayekuita. Yule anayetamani uende mbinguni, Yesu Kristo, ambaye alikuja akafa kwa ajili yako, anakuita. Na kwa sababu anakuita, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tembea njoo. Tembea njoo. Muda si mrefu nitaomba. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Mama, Yesu anakuita, njoo. Binti, Yesu anakuita, njoo. Kijana, Yesu anakuita, njoo. Baba, Yesu anakuita, tembea, njoo, usiogope. Ni Yesu anayekuita. Anasema leo ukiisikia sauti yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hata wewe ambaye uko nyumbani, unanisikiliza kule nyumbani, sehemu yako ya biashara, unanisikiliza kule mahali fulani umetulia, na kuita wito huu, Yesu anakuita. Fanya maamuzi yako, kesho ubatizwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ambaye upo kando ya mtandao wako wa kijamii, unatufuatilia kupitia Tumaini Jema TV, Yesu anakuita. Fanya maamuzi yako, jitoe, ubatizwe. Wewe ambaye unatufuatilia kupitia Facebook, wewe pia fanya maamuzi yako, jitoe, Yesu anakuita. Ni saa ya rehema, ni saa ya wokovu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Sasa kabla sijaomba, je, yuko mmoja tena hapa kati ya nyinyi ambao mko hapa katika viwanja, unasema ninakuja kwa Yesu? Tembea, njoo. Kama una rafiki yako anaogopa, njoo naye. Njoo naye. Kama huwa mnashikana mikono kwenda kwenye vikoba, habari gani ya kuja kwa Yesu? Mshike mkono, njoo naye. Njoo naye. Tembea naye. Inamisha uso wako tuombe. Rafiki yetu mpendwa Yesu Kristo, wewe unatupenda mno. Unatupenda na ndiyo sababu ulitoa nafsi yako ukafa kwa ajili yetu. Jina lako likatukuzwe. Unatupenda na ndiyo maana umesema wote unaowapenda wewe unawakemea na kuwarudi. Lakini ukatupatia wito, ukatuambia tuwe na bidii tukatubu. Sasa Bwana, tunakuja kwako. Kila mmoja wetu anapokulilia katika moyo wake, akitubu dhambi zake, akiungama dhambi zake, maana tumekukosea, watoto wako wamekukosea wewe peke yako, wasamehe, watakase kwa damu yako iliyobubujika pale msalabani. Wakati fulani kuna kiu ya zinaa katika maisha yetu, tupatie ushindi. Kuna kiu ya ulevi kwa mtu fulani na tesa, patie ushindi. Kuna kiu ya uchawi, patie ushindi. Kiu ya uvutaji sigara na bangi, watoto wako wapatie ushindi. Kila mmoja.